La'allahum yarshudun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kabla hatujaingia katika maudhui yetu ya leo ambayo kwamba Allah atatuwafikia kuyazungumza, najihusia nafsi yangu awalan, pili nawahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, pindi Mola subhanahu wa ta'ala aliposema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambayo kwamba mumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambayo kwamba mumewaamini manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambayo kwamba mumeamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambayo kwamba mumeamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambayo kwamba mumeamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqullaha haqqa tuqatih, mwogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife ila hali mutakapokufa muwe katika hali ya Uislamu ama hali ya amani. Khutba ya leo ndugu zangu katika imani ni tutaendelea na ile ile khutba ya last week. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu lima nad'u Allah wala yustajabu lana, kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hatakabali dua zetu, hazijibu dua zetu. Hiyo ndio ilikuwa khutba ya wiki iliyopita, na leo pia tutaendelea na mada hiyo hiyo insha Allah, huenda tukapata faida na tukapata mwongozo kutokamana na aya ambazo kwamba tutazisoma za Allah na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na aqwalu salafuna salih. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mola subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pindi watakapokukuuliza waja wangu, pindi watakapokukuuliza waja wangu, anni, kuhusu Mola subhanahu wa ta'ala, ama kumuhusu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa inni qaribun, basi waambie mimi niko karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambie sisi waumini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sisi. Ujibu da'wata da'i, anajibu maombi ya mwenye kuomba, anajibu maombi ya mwenye kuomba wakati wowote, time yoyote, japokuwa kuna awqatul mufaddala katika kuomba kwetu, pia kuna nyakati bora. Muislamu unaweza kuomba wakati wowote, lakini kuna awqatul mufaddala, kuna nyakati bora ambazo kwamba hizo utakapoomba dua ni yenye kupita. Ikiwa moja katika nyakati bora ni mwisho wa usiku, moja katika nyakati bora ni mwisho wa mchana, moja katika nyakati bora ni wakati imamu amepanda mimbar anaendelea na khutba. Moja katika nyakati bora ni wakati adhana imeadhiniwa, baada ya kuleta ile dua Allahumma rabba hadhi da'wati tama, ulete maombi yako ile unataka. Moja katika wakati bora ni wakati kumeadhiniwa, kuna zile 15 minutes tunasubiri swala, ni wakati bora baina al-adhan wal iqam, hiyo inaitwa wakati bora. Omba Allah subhanahu wa ta'ala, mwelezee Mwenyezi Mungu shida zako. Hizo ndio nyakati bora kwa ufupi, na ziko nyingine tena. Tukisema akhirul laili, usiku, mwisho wa usiku. Mwisho wa usiku inaweza kuwa saa 10, saa 9:30, hiyo ni mwisho wa usiku. Amka saa 9:30 kama huwezi kuamka saa 8. Amka saa 9:30 ndio usilale tena mpaka fajiri. Ama amka saa 10. Wajua Waislamu wa leo imani zetu kidogo ziko chini, si kama masahaba walikuwa wakikesha siku mzima, si kama salafuna salih walikuwa hawalali usiku kwa kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe kidogo imani zetu ziko chini kiasi, hatuwezi kukesha siku mzima, na hatuna makosa tusipokesha siku mzima. Ittaqullaha mastata'tum, tuambiwa tumwogope Mola kiasi ya uwezo wetu. Basi amka saa 10, seti alamu yako saa 10 kamili uamke, utawadhe, uswali raka zako mbili, ile tahajjud yako iswali hiyo saa 10, sababu saa 10 bado ni usiku, saa 10 za alfajiri, saa 10 bado ni usiku na ni wakati wa mwisho. Piga raka zako 8, raka zako 8 si raka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitaka piga raka 8 huanza saa 6 usiku, ama zingine semekana anza hata saa 4 usiku mpaka asubuhi, hakuna kulala. Sasa mimi na wewe tutaweza? Basi amka saa 10, piga raka zako 8 kwa kula Allah zako, alhamdulillah. Muhimu ile imepatikana raka 8 za tahajjud. Piga raka zako 4, alafu muombe Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho kwamba wakihitaji. Tukisema mwisho wa mchana, mwisho wa mchana ni kuanzia saa 11 kwenda mpaka magharibi. Saa 11 ukuwe msikitini, ama saa 12. Uwe uko ndani ya msikiti unaleta adhkar, ukifikiria makhlukati Allah, ukifikiria ukubwa wa Allah, ama ukileta astaghfirullah, ukileta adhkar uko msikitini kuanzia saa 11 unangojea mpaka salatul maghrib, huku ukimwomba Allah na ukimwelezea zile shida zako. Na akhirun nahar hakuna sunna. Ukiingia msikitini saa 11 usiswali sunna, hakuna sunna, ila kwa mtu ambaye kwamba ana dasturi, ana kawaida yeye ya kuswali sunna alwudhui. Kama wewe kila ukitawadha unaswali sunna, kila ukitawadha unaswali sunna, kila ukitawadha unaswali sunna, hiyo ni sunna ya nani? Hiyo sunna imetoka kwa nani? Bilal radhiallahu anhu. Kwa hivyo ukisikia sunna usifikiri yote kutoka kwa Mtume, zingine ni zilizofanywa na masahaba na Mtume akakubali. Hiyo ndiyo sunna. Kwa hivyo Bilali ndio alianzisha sunna ya kuswali, ya kutawadha alafu kuswali raka mbili. Kwa hivyo kama wewe unao mazoea ya kutawadha alafu waswali raka mbili, ukiingia asri tawadha, piga raka zako mbili, sawa. Lakini kama huna mazoea usipige raka mbili, kaa ulete salatu nabii, ulete astaghfirullah, ulete la ilaha illallah, yani uanze na adhkar na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala shida zako, matatizo yako, Allah inshallah atakubalia, hasatan ikiwa ni siku ya Ijumaa. Ikiwa ni siku ya Ijumaa ni bora zaidi, saa 11 uko msikitini ni bora zaidi, kwa sababu Ijumaa kuna ile saa tulijaba, kuna saa ile ambayo kwamba imeambiwa ni saa tulijaba, ni wakati ukiomba dua imepita. Wanazuoni wamekhtalifiana, lakini wengi wameenda kusema saa tulijaba Ijumaa inapatikana mwisho wa mchana, saa 11 mpaka magharibi ndio mwisho wa mchana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, amwambia Mtume Muhammad, waambie waja wangu mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, ni mwenye kujibu dua ya wenye kuniomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kumpatia kila kiumbe kiliyoko kwenye ardhi hii ama kiliyoko kwenye mbingu anachokitaka kwa wakati wowote, na isipungue katika ufalme wa Mwenyezi Mungu kitu chochote. Binadamu wote, viumbe wote walio Waislamu na sio kwa Waislamu, wakaomba majini na wanadamu, wakamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu aombe anachotaka na kila mtu akapewa anachotaka, na kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa haijapungua kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama mfano uingize sindano ile sindano kushonea nguo kwenye maji, ukiitoa itatoka na nini?
Hata tone moja haiwezi kutoka nayo. Sasa uingize kwenye bahari, si kwenye maji, uingize kwenye bahari. Ile bahari yote uingize kasindano kile, alafu ukitoa utakuwa umetoka na nini? Haujatoka na kitu. Hivyo hivyo katika ufalme wa Allah tunapomuomba na tutakavyopewa, hatujapunguza kitu chochote kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Rasulullah tumuombe, yeye yuko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, anaitikia mwito wa mwenye kumwita pindi anapomwita, ama anaitikia dua ya mwenye kuomba wakati anapoomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango yake, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anakasirika unapomuomba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahika unapomuomba. Mwanadamu anafurahi usipomuomba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakasirika unapoacha kumuomba. Angalia tofauti ya Allah na tofauti ya wanadamu. Wewe mwanadamu ukitaka awe rafiki yako usimuombe, na ukitaka kupatia gap akuweke kando muombe. Yaani wewe ukiwa na tabia kuomba wanadamu, basi wanadamu anakuwekea gap kiasi, anakukimbia. Lakini ikiwa wewe huna haja kumuomba yeye, basi anakuwa rafiki yako mkubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala unapoacha kumuomba ndio Allah anakasirika, na unapozidisha kumuomba ndio Allah anasikia raha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anamwambia Rasulullah, yeye yuko karibu, anaitikia maombi ya wenye kuomba. Na mbona sisi Waislamu leo kila mmoja kuna shida na kila mmoja anaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walakin la yustajabu lana. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatujibu dua zetu. Hilo ndilo swali ambalo kwamba unafaa ujiulize wewe Muislamu na mimi mwenye kuzungumza. Hilo ni swali ambalo kwamba tunajiuliza mimi na nyinyi wenye kunisikiliza. Kwa nini tumuomba Rabbuna Jalla Jalalu na wakati ashatoa ahadi kwenye aya nyingi sana, lakini mbona hatujibiwi sisi? Hapa sote kila mtu muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mbona dua hazijibiwi? Last week tukataja zile sababu 10 ambazo kwamba Ibrahim ibn al-Adham aliweza kuzisema sababu ya kutoitikiwa dua ama sababu ya kutojibiwa dua zetu. Tukazitaja zile sababu 10 ambazo kwamba zilikuwa ni kiziwizi inafanya mimi na wewe dua zetu zisijibiwe. Kwa hivyo, kwa nini dua zetu hazijibiwi? Kuna mmoja katika masahaba anaitwa Saad bin Abi Waqas kama sikosei. Huyu sahaba alikuwa amepewa kipawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala cha kuomba dua wakati wowote, akiinua mikono dua imepita. Wewe na shida yako yote, nenda kwake, mwambie bwana, mimi niko na hili na hili na hili, hebu nifanyie mimi maombi. Anafanya dua shekhe, na hapo kwa hapo anajibiwa. Anafanya dua na dua inaitikiwa hapo kwa hapo. Kwa hiyo wewe kuenda kwa Muislamu ili akuombea hakuna makosa, ushahidi ni hapo. Sahaba huyo alikuwa akiombea watu wengi sana, kila mtu ana shida zake akienda akimwombea. Kwa hivyo wewe ukiwa na shida ukienda kuombewa na mtu, ima ni ustadhi, ima ni imamu, ima ni mtu tumemwona bwana huyu ni katika wale taqiyullah, mimi dhana yangu na mwana huyu jamaa anamuogopa Allah, wacha nienda nifanyie maombi, Allah anisaidishie matatizo ambayo nilikuwa nayo, hakuna makosa. Kwa hadithi hii Saadi alikuwa akiombea watu, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar na Ali, mtakutana na Uwais, na huyo Uwais mtakapompata mwambieni awaombee khairi ya dunia na akhera. Hii pia ni dalili ya kwamba ukiwa na shida nenda kwa imamu akuombee. Ukiwa na shida nenda kwa ustadhi akufanyie dua. Lakini tu ustadhi akwambia bwana una shida 2000 enda zako. Akwambia tu 2000 wewe enda. Hakuna dua. Kwa sababu yeye tayari amefanya ni biashara. Sawa? Ustadhi imeenda bwana, mimi kidogo niko na hivi na hivi na hivi, naomba tufanye dua inshallah. Sawa, keti. Msome dua, mfanye dua, kama mtasoma Qur'ani, mtafanya dua, Allah wasala. Yule mwenyewe ameamua bwana kukuangalia, shika ustadhi 100 hii fahala wasala. Lakini kuna watu wameweka na list ya dua ya mzazi wako amefiliwa 200, dua una shida 1000, dua utakapooa 10,000. Imekuwa biashara sasa hii.
Sasa mtu akikwambia bwana dua hiyo ni 200, wenda zako. Unajua hapo hakuna dua. Sawa? Lakini kwenda kwa mtu ambaye kwamba nia yako na dhana yako mbona huyu ni mwema, kwa hivyo acha niombee, ni sawa, hakuna makosa katika Uislamu. Sasa mbona dua zetu zisikubaliwe ya Rabbal Alamin? Na sisi tukuomba usiku na mchana. Huyu Saadi sasa alipokuwa watu wengi wanaenda wanaombewa, wanapata yale ambayo kwamba wameombewa, mmoja akamuuliza, mbona katika masahaba zote, masahaba wote wewe dua yako yapita? Saadi akamwambia, mimi katika maisha yangu yote chakula ninachokula na hakikisha najua kilipotoka na nimekipata wapi, sijaingiza kwenye tumbo langu chakula cha haramu. Na hivyo hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saadi kabla ya kuulizwa, yeye alienda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe ni katika wale ambao kwamba dua zao zinakubaliwa. Huyu Saadi kabla hajapata iko cheo cha yeye akiinua mikono imepita, alienda kwa Rasulullah akamwambia, ya Rasulullah, mimi niombee na mimi Mungu bwana, mimi niwe kifanya hivi imepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea? Mtume hakumwombea. Mtume alimwambia, atib mat'amaka, kula chakula cha halali. Alimwambia hilo neno moja tu, na Saadi akawa hali haramu kwanzia alipoambiwa hivyo na Rasulullah, akawa hajui kuingiza kwenye tumbo lake chakula cha haramu, na ndio dua zake zikawa zinapita. Atib mat'amaka, Mtume anamwambia Saadi, bwana kula chakula cha halali, dua zitapita. Saadi akawa ni mwenye kula chakula cha halali na ikawa dua zake zinapita. Lakini Saadi huyu naye alikuwa ni mcha Mungu, yeye alikuwa ni kipofu, sisahau. Alikuwa ni kipofu. Mmoja akamuuliza, ewe Saadi, mbona wewe uombea watu, si ujiombee pia wewe angalau uone? Akamwambia, hii ni kadari ya Allah, lazima nikubali. Sijui Mwenyezi Mungu katika kuwa kipofu kwangu ndio kheri kuliko nimwambie Allah nione iwe ni shari kwangu. Mwenyezi Mungu amenipangia niwe kipofu, siwezi kuharibu plani ya Allah. Vile Mungu amenipangia mimi nimeridhika. Huyo Saadi. Yeye anaombea watu, mtu mwingine kipofu anamwombea anaona. Mtu ana tatizo anamwombea anakuwa. Lakini yeye alikuwa ni kipofu lakini hakujiombea, si kwamba ameshindwa, yeye ameridhia na kadari ya Allah. Ameridhia na lile alilopangiwa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Saadi akasema, mimi sijawahi kula chakula cha haramu, na hakikisha hiki chakula ninachokula najua kilipotoka mpaka kikafika kwenye tumbo langu, si haramu, chakula cha halali. Ndio dua zake zikawa zinapita. Sasa mimi na wewe dua zetu hazipiti, na wakati dua nyingi ambazo kwamba ni mustajab. Mfano, kuna dua za watu watatu ni kabul. Watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua zao ni kabul. Akasema al-imamu adil, imamu adilifu, wasaimu hata yuftir, na aliyefunga mpaka afungue saumu yake, wadhalim walmadhlum, mtu aliyodhulumiwa. Hao watu watatu dua zao ni kabul. Ikiwa wewe imamu adilun, ni imamu mwadilifu, basi wewe dua yako ni kabul. Lakini kama ni imamu unakona kona, dua yako itazuiliwa. Imamu adilun dua yake ni kabul, na saimu hata yuftira, na mtu aliyefunga mpaka afungue saumu yake, wal madhlum, na mtu aliyodhulumiwa. Mtu yeyote aliyokudhulumu wewe, simama usiku muombe Allah, huyu jamaa kanidhulumu, uangalie kama dua itapita ama haipiti. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, la yajtami'u mala'un yad'una ba'dahum wa yu'minuna ba'dahum illa ahabbahum Allah. Hawatakusanyika watu pamoja ikawa mmoja anafanya dua na wengine wanaitikia amin, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda watu kama hao. Yaani kukaa grupu kama hivi, alafu mmoja alete dua, alafu wengine wanasema amin, basi nyinyi ni mpendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utaona sisi kila baada ya swala imamu anafanya dua, maamuma anaitikia. Imam anafanya dua, alafu maamuma anafanyaje? Wanaitikia. Kwa sababu kuna hii hadithi inasema watu wakikusanyika alafu wamuombe Allah, wengine waitikie amin. Watu kama hawa wamependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio tunafanya dua kila baada ya swala, ijapo kuna wengine wanakataa, hatuwezi kupingana nao kwamba a sisi ndio tuko right bwana. Mimi msimamo wangu nasema kila mtu uko right. Ule anayeleta dua baada ya swala yuko sawa, ambaye haleti dua baada ya swala yuko sawa. Kwa nini? Kwa sababu ni vile vile nilivyosema last week, wale watu waliambiwa la msiswali alasiri isipokuwa fi Bani Qurayza, alasiri yenu bwana. Leo hapa Mtume amezungumza dhuhuri, akimaliza akasema haya, nataka alasiri kila mtu aswali jamia, wengine akaswali mlolongo, wengine akaswali jamia, lakini wale walioswali jamia wakawa alasiri imetoka, wakawa wanalipa kadha. Rasulullah kuulizwa, bwana, kuna watu mswali mlolongo hawakuswali jamia. Mtume akasema walioswali mlolongo wako sawa na walioswali jamia wako sawa. Hiyo wakati kwa hii hadithi Mtume alikuwa hajamaanisha anayeswali mlolongo ni sawa na anayeswali jamia sawa, alikuwa anamaanisha moja katika mawili, lakini Mtume akawapa wote right. Kwa sababu nini? Akili na ufahamu wanadamu si sawa. Kwa hivyo lile ambalo ufahamu wako umekubali, usilazimishe mwingine naye akubali hilo hilo unalojua wewe. Hapo sasa ndio kutaleta shida. Lile ambalo unaona mimi bwana ufahamu wangu ni huu, wewe baki nao, inshallah Mungu akujalie uko kwenye sawa. Na mimi bwana naona ufahamu wangu ni huu, nitabaki nao na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote tuko sawa kama wale masahaba. Hakuna kugombana, hakuna kuzozana, madamu sote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa Saadi huyu akawa yeye ni mwenye kukubaliwa dua zake. Watu watatu ambaye kwamba dua zao zinakubaliwa, kwanza ni Imamu Adil. Kwa hivyo sisi tulikuwa 1 plus 1 ni 2, sio? Sasa kwamba hapa kuna dua ya Imamu Adil Mtume amesema nikubaliwa. Kisha pili kuna dua watu wakikusanyika, mmoja aombe alafu wengine waitikie. Hao watu wampenda na Allah. Ndio maana sisi baada ya swala tukapenda imamu atufanye dua na nyinyi muitikie, ili tuwe ni katika wale wenye kupenda na Allah na dua ipite. Lakini ikiwa wewe mwenyewe una elimu yako na una ufahamu wako umekataa haya, tunakwambia ahlan wa sahlan, wewe ni Muislamu na tukutarajia pepo, na sisi ni Waislamu tutaraji pepo, kwa sababu hadithi ni hiyo hiyo tu. Kuna wanaelewa ya kwamba ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuongeza, usiongeze kitu kwenye swala. Kuna waliofahamu ya kwamba usiongeze kitu ndani ya swala, lakini baada ya swala za kufanya lolote unalotaka, muhimu ni dua ama na adhkar. Kuna waliofahamu usiongeze chochote baada ya swala na adhkari, maliza enda zako. Ndio maana ukiona mtu ameinuka baada ya swala hataki dua, ngomba yeye amefahamu ya kwamba ile swala iliyosaliwa na Mtume mpaka mwisho hakuna kuomba. Lakini wengine wanafahamu kwamba baada ya swala unaweza kuongeza unalolitaka. Ndani ya swala unakubali kuongeza unalolitaka. Ndani ya swala unaswali lile lile lililofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya swala utaleta adhkar, baada ya adhkar unafanya unalolitaka. Kunao wanafahamu hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote tuko katika sirata mustaqima. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama atuambia dua za watu watatu ni kabuli. Tuache watu watatu wa kwanza, tuje kwa watu watatu wengine. Gani? Msafiri, mtu ambaye kwamba yuko safarini, dua yake ni kabuli. Na mtu ambaye kwamba dua ya mzazi kumwombea mtoto wake, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Hapa mwenye kudhulumiwa amekuja tena mara ya pili. Mtume asema dua ya watu watatu ni kabuli. Dua ya kwanza ni mzazi kumwombea mtoto wake. Dua ya pili ni msafiri ambaye kwamba anasafiri akiwa kwenye safari yake, dua yake ni kabuli. Dua ya tatu ni mtu ambaye kwamba amedhulumiwa, dua yake pia ni kabuli. Lakini tukikaa tukichunguza hao watu ambao kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema dua zao ni kabuli, pia hakuna kabuli yoyote. Tatizo liko wapi? Mtu wa kwanza ni mzazi. Wewe kama mzazi ushawahi hata siku moja kukaa ukamwombea mtoto wako? Utaona wazazi wengi ikifika wakati KCPE utafuta ustadhi, ustadhi mfanyie mtoto wangu dua. Wakati KCPE tofaulu, alhamdulillah, hatukosi ngapi ngapi hapo. Maana yake utaleta ustadhi fanye dua, utafanya dua alafu mtu anakwambia ustadhi tabaruku hii. Alhamdulillah. Hayo pia yako kwenye Uislamu. Ama unataka dalili? Ukienda kwa ustadhi kuombewa alafu ukimpatia tabarruk si makosa. Hayo pia na dalili. Masahaba waliyofanya, walienda safari wakapata mtu mmoja ni mgonjwa, sio ni mfalme, ameumwa na nyoka, Kitu kama hiko. Sasa akawa kila akitibiwa haponi. Masahaba kupita wakasalimia, wakati anaenda zao ule mgonjwa akamwambia, hawa wageni walikuja, hebu waite, pengine kuna mmoja anajua tiba. Wakaitwa masahaba. Masahaba wakiitwa, bana, huu mgonjwa wetu tumeshindwa sisi, nani anajua dawa hapa, labda msaidie. Wakakaa wakashauriana, wakasema watu tumsomee suratul Fatiha. Wakamsomea suratul Fatiha, wakapuliza, wakampapasa pale na akapona. Wakapewa mbuzi kama sadaka yao. Wakapatiwa mbuzi, wakaenda kumweleza Rasulullah, sisi tumefanya jambo ambalo wewe hujatuamrisha. Wakamwelezea Rasulullah, akamwambia na mimi isha yangu iko wapi? Mbuzi ashaliwa, lakini mtume kumaanisha kwamba mliofanya ni sawa, si ndio? Kwa hivyo ukienda kwa ustadhi pia ukifanya dua ukipatia 100, 200, ni 1000, ni 2000, 10,000, kiasi uwezo wako, si makosa. Ila ustadhi kukuitisha ndio makosa. Ile ustadhi, bwana shida gani? Ah, mimi naona maisha yangu siku hizi yanaenda vibaya, kwa hivyo naomba tufanyie dua. Angalia 2000. Ushaambiwa 2000, wewe mwambie kwa leo acha kachukua 2000 naja. Wewe enda mbele mbele usirudi. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia watu watatu dua zao ni kabuli. Mzazi, wewe kama mzazi ushawahi kumfanyia mtoto wako dua? Wewe kama mzazi uliamka usiku ukafanya dua, wacha nimwombee mtoto wangu awe waladun saliha, wacha nimwombee mtoto wangu aongoke katika afaulu katika masomo yake ya dunia na akhera. Bado hujafanya. Kama hujafanya basi anza leo. Kwa hiyo yule mtoto anahitaji dua yako wewe kama mzazi. Ikifika wakati KCPE, kabla hujampelekea imamu, kwanza mfanyie mwenyewe dua. Muombee mtoto afaulu. Kila katika swala yako muombee mtoto wako, Allah mjalie ni katika watoto wema, ili atakapokuwa mtoto mwema bado utafaulu ni wewe. Utakapokufa yule mtoto naye atasema rabbi ighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, faida narudi kwako. Lakini iwapo wewe hutoinuka kumwombea mtoto wako awe mwema, na yule mtoto naye atapokuwa mbaya hutopata rabbi ighfirli wal walidayya, utakuwa umepata hasara Muislamu. Dua ya pili ni mtu ambaye kwamba yuko kwenye safari, amesafiri, anatoka hapa anaenda Mombasa. Ima akifika Mtito apiga raka mbili afanye dua, ama akifika Mombasa bado ni mgeni afanye dua, ama amepatikana na shida kwenye safari. Wakati mwingine waweza safiri, safari ikaleta shida, ikawa hamufiki, mara tairi imepasuka, mkiziba tairi hii mara limetokea hili, mkifanya hili mara gari mona. Sasa mnafaa mulete dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru, na hapo dua inapita. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatokea wazi watu sampuli kama hiyo pia hawapati dua. Kwa sababu gani dua zao zisipite? Na umepata shida kwenye safari na umeelekeza mikono kwa Allah ukamuomba, lakini Allah asikujibu, akuache hivyo hivyo. Kila ukiweka tairi ya basi, ukienda mbele kidogo tairi nyingine imetoka upepo, ukienda mbele kidogo magia imekata kuingia, shida juu ya shida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Abi Huraira ambaye kwamba imepokelewa na Muslim, asema dhakara rajulan tala safarahu ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samaa ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Tumesema sababu kubwa ya sisi Waislamu wa leo dua zetu hazikubaliwi, walio safarini na walio mjini. Sababu kubwa ya dua kutokubaliwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume alitaja mtu ambaye kwamba yuko safarini, ameenda safari, lakini mtu kama huyo akatokewa na shida. Safari za zamani tunazijua, safari za miguu, uende na mguu hapa mpaka Mombasa, vile unavyochoka, vile vumbi litakushukia, vile utakuwa hujitambui, ni mchafu mchafu. Yaani safari ilikuwa inachokesha zamani, si kama sasa hivi. Sasa hivi alhamdulillah, ukipanda wewe SGR uko Mombasa, ukipanda ndege ushafika Dubai sasa hivi. Lakini zamani safari zilikuwa na shida. Sasa wanapokuwa umetokewa na shida kama hizo na muomba Allah na dua haikubaliwi, Rasulullah asema huyu mtu yuko kwenye safari na amepata shida na akaelekeza mkono kwa Allah ili apate kabuli, lakini dua yake haikukubaliwa. Kwa nini? Mat'amuhu haramu, kwa sababu ule mtu chakula chake anachokula cha haramu. Wamashrabu haramu, kwa sababu yule mtu aliona mikono mbinguni Kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasu haramun, kwa sababu yule aliyoinua mikono mbinguni kumwomba Allah ya Rabbi ya Rabbi, nguo aliyovaa ni za haramu. Tajua wewe haramu hiyo yenyewe umeitoa wapi? Umeziiba? Ama kazi uliyofanya ni haramu ndio kanunua nguo? Ama chakula na uchakula wewe na watoto wako umeiba, umedhulumu, umenyanyasa, umesema uongo. Wakati mwingine hujamwibia mtu kiulaini, ukamwambia tu urongo wake mawili matatu, na mtu akatoa pesa akakupa, ni haramu. Si kila haramu ni mpaka ushike kisu na panga na bunduki. Haramu zingine ni mdomo tu. Kuna watu wana mdomo tamu mashallah, akikwambia 1 2 3, wewe mwenyewe umeingia mfukoni, shika, ni muongo. Kwa hivyo yeye amekutoa pesa kwa kupitia urongo, ukaenda ukanunua. Yeye akapewa pesa, amekwambia ametumia uongo, akaenda kanunua, akapelekea watoto wake wakala, ni haramu. Nguo ulizovalisha watoto wako ni za haramu. Nguo unazovaa mwenyewe ni haramu. Wewe mwenyewe umekulia kwa haramu, waghudhiya bil haram. Wewe mwenyewe kama kitambo wewe mkubwa, hapo nyuma baba amekulisha haramu wewe. Chakula ulichokula wewe kuanzia kuinukia mpaka umekuwa mkubwa, umekuwa bale na akil, na sasa leo wafanya kazi, wewe ulikulia kwa chakula cha haramu. Ima babako alipata haramu ile kwa njia moja au nyingine, anajua yeye alivyoipata, lakini alikuwa pengine anatumia uongo sana ndio nyinyi muishi, pengine alikuwa anatumia kisu sana ndio nyinyi muishi, pengine alikuwa anatumia ngeta sana ndio watoto waishi. Sasa wale watoto wamekuwa wakiwa wamekula chakula cha haramu, na anapokuwa hivyo na yeye akiwa mkubwa anaendelea na sunna kama hiyo, sunna babake anaendelea nayo, na yeye anakuwa ni mwenye kudanganya, mwenye kudhulumu, mwenye kunyanyasa ili aishi. Sasa ndipo pale tunapoinua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kujibiwa dua zetu. Leo haramu kubwa tunaoipata Waislamu ni kwamba wewe umeandikwa kazi kwenye kampuni, basi ile marupurupu unaitoa pale ni mingi kuliko mshahara. Hapa lazima tuweke wazi, marupurupu unaipata kazini ndio nyingi kuliko mshahara. Ile si marupurupu. Sawa, pita nako bosi, hiyo ni marupurupu, mataridhika. Si umefanya mambo yako wewe ukaingiza 10,000 ya juu. Haya, pita pale kwa bosi, bosi leo nimecheza mchezo nikapata 10 mimi. Akiridhika sawa, lakini akikataa ukienda nao ni haramu. Ndio utaona mtu ameandikwa kazi mshahara ni 20,000, nyumba anaokaa ni elfu ngapi? 20,000. Mshahara wake ni 20,000 na nyumba anaokaa ni 20,000. School fees inatoka, chakula kinatoka, hizo pesa zingine zinatoka. Ndio hayo tunaita marupurupu. Hayo marupurupu ulitoa kwa njia ya halali ama kwa njia ya haramu? Umetoa kwa njia ya haramu, umelisha watoto wako haramu. Vipi dua zetu zitakubaliwa Waislamu? Na pia hapa katika marupurupu mabosi pia wachangia. Bosi katika maisha ya leo umwandike mtu mshahara shilingi 20,000, si umemwambia kuibie? Ha? Unampa mtu 20,000, sio mwenyewe ndio bwana hebu niibie bwana. Ama mwingine anasema huyu hata ukampa 50,000 bado anakuibia. Kwa hiyo afadhali umpatie tu 20, akiiba 30 tafika pale. Haiendi hivyo hesabu. Mpatie mtu haki ambayo kwamba jua akilipa nyumba 20 atabakiwa na 20 nyingine ya kusurufu masurufu yake ya nyumbani. Lakini kama utamwandika mtu mpatie 10,000, mtu anafanya kazi 24 hours kuanzia asubuhi saa 2 mpaka jioni anapewa 10,000. Nafikiri akipata timing ya kutoka na suruali mbili pale ataziacha. Suruali zinaenda shamba. Wewe ndio umesababisha yule mtu akuibie. Kwa hiyo ni haramu juu ya haramu. Mpaka hapa, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila anna batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.